Hizo amesema weza pigiwa mahali popote pale ukaambiwa njoo njoo basi mpaka mjengo pale. Wajua siku hizi watu wanapigiana kama ni mjengo.
Yeah, yani
Waitwa oya, vipi, uko wapi? Yaani kazi gani wewe unaifanya, yani kazi yenye unafanya pale?
Nikisema kazi yoyote napigiwa, lakini watu wananiuliza vipi kitu fulani, vipi unaweza kukifanya? So hapo sasa ndo mimi mwenyewe ndo naweza nikasema ni sawa ama sio sawa. Then nikisema ni sawa, kumaanisha hicho kitu nakiweza, so naenda napiga kazi, nachukua hela, alafu mambo yanakuwa maridadi.
Aha.
Yeah.
Ah, kwa safari yako ya mziki, yani imekuwaje tangu uanze? Kwanza ulianza lini mziki?
Kitambo but rasmi 2017 hapo.
Kwa hivyo kama miaka mingapi hivi?
Hiyo nakaribia kama 8 au 10.
Miaka 8 ama 10 hivi ndani ya mziki.
Yeah.
Aha. Sasa wewe safari yako imekuwaje pale ndani ya hiyo miaka 8? Labda kuna challenges umepitia pale, labda kuna jambo ungependa, yani umekuwa ukilitaka kulitoa pale, kuliweka wazi useme, nimekuwa kweli kwenye sanaa ya mziki, lakini nimekuwa sana na majaribu, nimekuwa discouraged, nimetaka kuacha, lakini sasa sijaweza pale kwa sababu napenda sana kuimba.
Mi naweza nikasema vipo vitu vingi sana, vipo vitu vingi sana. Unapata unapiga mziki, lakini kuna time hivyo unakuwa upande wa hela kidogo ni challenge kiasi. So hapo sasa ndo kwenye shida. But mimi niko na ile kuwa mimi sijakuwa na mtu wa kuvunjika moyo vile.
No.
Yaani mimi naamini kitu nachokifanya kitanipatia hela mbele. So sahii acha tu nipambane tu hapa na pale, lakini naamini one day one time mziki wangu utaniingizia hela na mimi nitakuwa niko vizuri.
Sasa
But sasa hii nashukuru.
Unajipush pale ama kuna mtu pale huwa anakupatia morali, labda mafans pale unajipush?
Kawaida hiyo mafans lazima ukwambie check, wewe unaweza, kwa hivyo usiwahi hata give up. But mimi mwenyewe tu sina roho ya ku give up haraka sana. So mimi na push yani mwanzo tu, yani mwanzo mwisho yani. Yeah.
Sasa uko apart from Monster yenye nimeona production yenye uko ndani sahihi, ushai kuapproachiwa na producer mwingine labda anasema nimeona sana Trilly Trillionaire uko na potential, yani nataka utoke kule uje kwangu, yani ni ku produce mimi nitakutolea vitu vikali, labda ushai ku approach na mtu kama huyo?
Hujaitokea mtu kama huyo kuniambia wewe anahitaji kwenda pale fulani, pengine niende niachane na production ya Monsters niende upande mwingine, hakujaitokea. Yeah.
Kwa hivyo hakuna mtu ashai kunini, labda akwambie mimi naweza kupatia more than what Monster nakupatia pale?
Hakujawahi tokea, hakujawahi tokea, but ni watu ambao wanajisikia nifanye kwenye studio zao kama nini project hivyo moja mbili tatu hivi, kitu kama hivyo, yeah. That's why unapata paka kuna hii ngoma ya Vanilla na Ricky Melody, so unapata sa production ilikuwa ni kwengine, sio kwa Monsters. Yeah.
Na kitu gani kishawahi, umesema kuna vitu vingi vimeshawahi kudiscourage uache mziki, ni kama kitu gani pale? Labda kuna mtu anataka kuwa msanii kama wewe na labda ameshakuwa discouraged, ashavunjika moyo pale, hakuna mtu wa kumshika mkono, wa kumwambia tu tuende nayo, ama venye wewe unasema hakuna jambo linaloweza kukudiscourage pale. Mafans wamekuwa wakikusupport, umekuwa ukijipush pale, yani umekuwa tu watu wanasema wana take lessons na zile challenges wana face pale. Hasa kama kitu gani pale kimekuchallenge, kimekuwa kikuchallenge sana ndani ya hii sanaa ya mziki pale, na ungependa labda kuambia mtu mwingine pale ndio aweze asiweze kupata challenge kama hiyo, aweze kuiepuka?
Okay, mimi kitu ambacho challenge kubwa sana mimi ambayo nimepitia, mimi issue kubwa ni hela.
Hela.
Ile kupambana sana ile. Pesa ndo ambayo ndo shida. Yaani shida kubwa sana ambayo imenizingua sana kitambo, lakini sikuwa mtu wa ku give up. Mimi nilikuwa ni mchapa kazi na chapa kazi mpaka leo hii dakika hii, hadi mimi naendelea kuchapa kazi. Pesa ndo kila kitu. So unapata time au unahitaji kufanya video nzuri, ushapata ya mavazi mazuri, location nzuri, hiyo sasa inakuwa yani challenge kubwa sana, but inabidi unafanya na kile kitu ambacho kiko katika mfuko wako, au sio?
No.
Mwisho wa siku mtu hivyo hivyo ana appreciate kwamba ya umefanya jambo zuri.
Kabisa.
Na naamini ndani ya siku kadhaa hivyo hapo mbele pia utazidi kugrow zaidi.
Kabisa.
So tunabidi tunang'ang'ana kuliko ule mtu mwingine anakuja kwenye industry ya muziki anasema mimi nataka manager tayari.
Kabisa.
Wewe hujawahi rekodi hata ngoma moja, lakini wewe unataka manager tayari, sasa inakuwa ni shida.
Ah, wewe uko na manager, uko na manager pale?
Mimi siko na manager, mimi Na namuhitaji sana manager.
Haujakuwa na manager. Unamhitaji.
Lakini mimi mbali hata na kumhitaji, acha nang'ang'ana kama mimi mwenyewe.
Kama unajipush kama wewe mwenyewe.
Yeah, mimi tu itafikia time atatokezea mwenyewe kusema Sawa, Trillionaire hapo ulipofikia, hebu njoo bwana.
Nikushike mkono hapa.
Then hapo
Nikusaidie. Kwa muziki wako uliotoa, tuseme hizo 8 years, ulianza kutoa, ulianza kurekod kuanzia huo mwanzo, yani ulianza mziki na kuanza tayari kurekod ngoma pale, ama ulianza vipi? Kwa hizo
Wewe si unajua wakati wa kwanza huwezi tayari pengine wewe uko na ukaribu na watu ambao uko kwenye studio. Umeona, lakini sasa ile time sisi tunaanza, sisi tunapiga ma family show sana huko na ma instrumentals za kutoka mambele huko unachana sana. Umeona, so finally unakuja mwisho wa siku unakuja unasema sasa hapa ilipofikia acha itulie. Sasa hii watu ni kutengeneza muziki na kwenda rekodi, kutafuta hela kurekodi. So ile rasmi kabisa 2017 hapo ndo tunaanza kurekodi sasa. Yeah, mpaka saa hii.
Nikuulize tu ili Trillionaire, kwa hizi nyimbo zenye umetoa ni gani unaikubali zaidi, yani yenye unajua ulipitia changamoto na ulivyoitoa tu hivi ukaona da, mimi nimefanya jambo, yani nimekomoa, nimetoa kitu kikali pale, yani kitu gani, yani nyimbo gani pale wewe unaiona ni kali sana zaidi pale yenye umepitia nayo mpaka ukaona umetoboa pale, umeirelease pale, ukaona da, nimefika mbali, yani nimekuwa pale. Unajua unaweza fanya kitu pale ukajiona da, nimekuwa pale. Sasa ni nyimbo gani?
Mimi siwezi nikakwambia ati ngoma moja ama mbili ama ngoma fulani hiyo ndo najua. Mimi project zangu zinapokuja zote huwa ziko full package, au sio? Mimi chenye nachokitunga hapo mi najua ache kitamrudisha, kitamuelimisha mtu mwingine vile vile. So tuseme tu zina lack hiyo inaitwaje hiyo pushing peke yake. Umeona, hiyo tu peke yake ndo ambayo itazingua, lakini kutoka ngoma ya kwanza tuseme hivi ingelikuwa pengine imepata support kubwa, basi ingelikuwa mimi ni mtu mwingine tofauti, lakini ngoma zote mimi naamini kwa na nazifagilia kwa sababu ni ngoma ambazo mimi mwenyewe naziaminia, kila yani utunzi wangu mimi nauaminia. Ushaona? So tuseme tu kwa kuwa Mungu, yani Mungu tu. That's unapata kama ngoma kama Mungu ana sababu imekuja imefanya vizuri, ushapata Back to the Business kama sasa ndio hiyo inaendelea, so najisikia ni vizuri sana. Lakini yote ni Mwenyezi Mungu tu amesema pengine hii ndo time, wewe hauna kitu ya kupush, lakini hii ndo time, acha vitu viende.
The passion, ile passion ndo inakudrive pale. Na mbona hata unaongea pale unapiga kiusanii pale, yani unasema, yani venye unaongea unaongea kisanii wewe usije, yani msikilizaji pale popote unapotekea, kama uko na swali lolote ambalo una feel kama sijaligusia bado, tutakuwa na yeye mpaka pale mwendo wa saa 9. Tutakuwa na yeye hapa ndani ya studio mpaka mwendo wa saa 9. Kwa hivyo kama unasikia kuna swali bado unataka kumuuliza, tuma kwa nambari 0799578656. Tuma jumbe fupi pale kwa WhatsApp, ama pia unaweza tupa call, ama pia unaweza kimbia pale Facebook page yetu at DS Radio. Tuma comment yako, nitakuwa naisoma hapa. Niko ndani naye mpaka mwendo wa saa 9. Usibanduke mahali ulipo, bado tunarudi, tunachukua mapumziko mafupi. Tutakaporudi tunaendelea na maswali yetu ya kuzidi kumjua msanii wetu wa leo.
Beauty, mafuta lazilazi uko pretty, umesimama dede kijiti, cheza kambololo tena na ukote okote. Hey, strong my woman, nakupa true love wende wangu ubavu, pika strong tea nipatie na mkate mkavu, hakuna kitanda na friji friji sote na madafu. Hey, umenishika shika funga minyororo, kwako sibanduki hata fike modo, ukinicheki na kucheki I'm in love, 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 I'm in love. Ukismile mimi napata amani, ukilipiga sese kitandani, hapo na hapo kwake maruhani, usiku wa manane na uta unanisaliti kipenzi nyota, huyo pepo na mkimya ondoka, maana kwako nimedata, usiku wa manane na uta unanisaliti kipenzi nyota, huyo pepo na mkimya ondoka, maana kwako nimedata. Shikamoo marahaba, tunasikizana tu tunapopendana mpaka twafanana, penzi letu taratibu sikukimbizana, nikikushika masehemu unacheka sana, ma Africa woman Africa. I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in love. Yes, I'm in love, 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 I'm in love,
Katika dakika 23 baada ya saa 8. Unategea ukiwa wapi? Hapa ndani ya studio, kama nilivyotangulia, tuko na msanii wetu hapa Trilly Trillionaire, na kama uko na swali lolote pale unaweza tuma jumbe fupi pale kwa Facebook page yetu at DS Radio, ama pia unaweza tupigia ama kututext pale kwa WhatsApp kwa nambari 0799578656. Naona pale Juma Kingi anasema Frida gotea sana msanii, then mwambie back to business iko juu sana. Yani ameikubali pale, ameikubali sana back to business yeye.
Thanks.
Kuna tena mwingine anasema, Juma tena bado anasema, Frida, happy Women's Day. Naomba nichezee Unanistiri by Vanilla, special dedication to my lovely wife. Nitakuwa nakuchezea pale leo ikiwa ni Women's Day pale. Sijui wewe Trilly Trillionaire unaambia nani pale Happy Women's Day pale?
Ah, mimi naambia wanawake wote dunia mzima.
Hakuna pale mtu special special tena Kiswahili pale special.
Ah, wote nyinyi, hakuna cha special. Nyinyi tayari ni special.
Ah, sisi sote ni special.
Sababu bila bila nyinyi hapa tungetokea. Au sio bwana?
Ah, kabisa pale.
Yeah.
Naona pale TikTok Mchawi anasema tune kutoka Shanzu, Skydrive and Agency anasema good job. Devo Kelly anasema hey msupa vipi? Poa sana. Karibuni ndani ya The Wave Rider, tukiwa naye hapa Trilly Trillionaire, na nimerudia kusema kama uko na swali lolote unataka kumuuliza, kama unahisi hatujaligusia pale, kama unahisi hatutaligusia labda unaweza muuliza pale. Yeye amesema na wish kila mtu pale Happy Women's Day kwa sababu sote tuko special pale. Kwa hivyo hakuna mtu akikuuliza sasa hivi Trilly uko single utamwambia aje?
Ah, mimi kama mimi mzuri au ukiniangalia hivi yani lazima tu niko na mtu. Au sio? Eh, sasa tunawezaje kuwa single bwana? Tunawezaje kuwa single?
Sasa kuna huyo mtu ndo mimi nilikuwa nangoja umwambie basi nataka kumwish as this person
Ah, sasa yeye plus wewe na watu wengine wale. Kama unajua you are a woman. Eh, hii ni siku yako. Ah.
Alafu pale kulikuwa na tunasema malalamishi ama mambo kidogo kidogo pale, rumors fulani fulani pale, wanasema una date Princess Fainik yule msichana mrembo pale, sijui wewe unataka
Mbona sijawahi kutana nayo hiyo kitu. Sijui mimi sijaona.
iko hujaona labda, hujaona, lakini imekuwa watu wanakuwa wanasema pale, yani rumors. Unajua Kenya lazima tuko Kenya hapa, lazima udaku pale. Pia wewe umeingia ndani ya show ya udaku, yani The Wave Rider hapa.
Au
Sasa utatuambia pale kama haya matamshi ni ukweli ama
sasa uona kama mimi ndo nasema mimi ndo nakutana nao sahihi hapa, au sio? Lakini Princess Faniki ni mtu wangu wa karibu, ni dadangu wa karibu sana, ananisupport kwa kila hali. Namuona na share sana links nini kila pahali, yani ni mtu ambaye sidhani kama tujipende sisi kwa sisi. So hata tukiimba kinyumbani pia ndo unapata mimi huwa napiga kote. Napiga Uswahili, napiga kinyumbani kimzini, au sio?
Napiga kabisa.
Na mziki hivyo hivyo naenda. So na appreciate sana watu, tuzidi kusupport vitu vyetu, au sio? Yeah.
Currently labda tutegee ngoma ngapi pale, ama unapanga kufanya kolabo na nani pale labda currently hii ya sasa hivi, yani huu mwaka hautaisha, unasema huu mwaka hauishi, lazima nitakuwa nimedrop kitu fulani na mtu fulani, ama nimedrop album kama mmoja hivi ama mbili, yani uko na mipango gani sasa hivi?
Mashabiki wangu naweza nikamwambia wategemee single mbili kwanza zidondoke. After hiyo sasa hapo mbele sasa kuna kuja kitu kikubwa, huenda album ikadondoka.
Kabisa.
Na ikishadondoka inaweza kuwa kwa pengine kama hata na ngoma 30.
Inshallah, inshallah, wategee, wazidi kutegea pale, wakufuate pale, waambie wakufuate, watakupata vipi yani wakitaka kukupata.
Yeah. Yeah, mi naweza nikaambia mashabiki zangu msikoroge mambo pengine kunitafuta na jina fulani ambalo litakuwa linaweza kawazingua. Msiwahi tafuta jina la Trillionaire peke yake, but tafuta Trilly Trillionaire katika social media zangu zote. Yani Trilly Trillionaire, si YouTube, si Facebook, si TikTok, platform zote, yani fully fully unyama ni mwingi sana. Yani hapo ndo tutakuwa mnaweza mkanipata, lakini ukisema una search Trillionaire peke yake hapo utakuwa umeshazingua, maanake kuna kuja hata movie hapo.
Watakukosa.
Sasa wewe utakuwa unanitafuta mimi ama utakuwa unatafuta movie. Kwa hivyo cha msingi na cha sekondari, au sio? Tafuta Trilly Trillionaire, Trilly na Trillionaire ya kawaida. Oya, social media zangu zote ni hiyo. Trilly Trillionaire, mimi sibadilishi jina sijui nini. Trilly Trillionaire, utakutana na ile sura, utakutana na mziki wa Trilly Trillionaire. Alafu mbona toa support yako pale, alafu soon vitu vikubwa vitakuwa vina happen.
Kabla tumalize pale, niko na swali la mwisho. Sasa tuseme hapa nimekupa kazi, tumekupa kazi hapa DS Radio, tumekuambia sasa Trilly Trillionaire tunataka ukuwe presenter. Hebu anza tuanze ka intro pale, tuambie ukiangalia pale kwa kamera, tuambie ka intro pale Trilly. Sasa Trilly Trillionaire, wewe ndo host, mimi ni mgeni.
Au sio?
Ehe, tuambie pale.
Hapo sasa kwa presenter hapo, sio?
Eh, yani tumekuambia wewe ndo presenter, mimi hapa ni host, hapa mimi nimekaa na kusikiza. Sasa mimi ni mgeni pale na ngoja uniintroduce, labda uniambie ya.
Hey, yo, what up? It's your man Trilly Trillionaire ndani ya DS Radio, au sio? Na leo tumetembelewa na mgeni wetu mrembo fulani amazing sana, na leo yani cheki kita happen sana, it's going down.
Umeweza, umeweza kabisa pale. Ah, hivi tuko naye ndani ya studio pale Trilly Trillionaire.
Right.
Mimi sijui mbona mnangoja nini pale, muulize maswali. Tuna wrap it up na yeye hapa. Imefika inakaribia mwendo wa saa 9 pale, imekatika dakika 54 baada ya saa 8 pale, imesalia dakika 6 pale gonge saa 9, saa 9 ambayo tunaingia awamu yetu ya tatu, awamu yetu ya request hour. Endelea kutuma hizo request, tutakuwa tunakuchezea hapa ndani ya The Wave Rider ndani ya DS Radio. Hapa ndani ya DS Radio, by the way, tuko na line hapa tu, tagline inasema "Keep it moving". Sasa waambie pale wasikilizaji waendelee kutegea DS Radio, wa keep it moving ndani ya DS Radio.
Eh bana, acha mbambamba, acha mbambamba, hebu cheki cha msingi bwana, we keep it moving ndani ya DS Radio. Am I right?
Kabisa yani, kabisa yani.
Eh.
Tukimalizia Trilly Trillionaire atatupigia pale freestyle pale ya ngoma moja pale, atatupigia freestyle yake pale tunapoelekea kumaliza. Atakuwa anaondoka hapa ndani ya studio, na tunashukuru sana kwa kujiunga nasi siku ya leo. Asante sana kwa kujiunga nasi ndani ya DS Radio, na tutakukaribisha tena pale, labda utakuwa umemaliza pale hizo album utakuwa umezitoa pale kwa wingi pale, tutakuita tena hapa ndani ya studio utuelezee tena zaidi na zaidi. Labda kuna mtu amekosa hii interview ya leo, atakuja tena the next time ukikuja tena. Tupigie freestyle pale.
Saluti kwa wanangu wanopiga haso, saluti kina mama uza boga, saluti kwa masista du huko Gulf, saluti kwa wanangu wanopiga haso. Lakini hii ndo nilikuwa nataka sasa niwapatie hii, au sio? Tumekuja kwa dunia kila moja na sababu, wengine wana chuki bila sababu, wengine ni furaha, wengine ni matabu. Umezaa mtoto miezi 5 na sababu. Pita kichochoro kibaka na kaba mbio, pita maeneo mateja ndo hao mbio. Leo ni furaha ya kesho ni kilio. Piga goti sali, he, Mungu kimbilio. E bwana, zama ndani.